Hali gani mtazamaji wa Global TV, ikiwa bado tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas na hii ni Global TV. Bado tuko maeneo ya Heka Heka Street hapa maeneo ya Murieti ambapo kuna wakazi zaidi ya 20,000 wakiwa wanajihusisha na shughuli mbalimbali, lakini mtaa huu pia unaongoza kwa kuwa na akina mama ambao ni wapambanaji, wengi wao wakiwa ni single mothers. Sasa moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili ni tukio la kuingiliwa na mtu ambaye wao walimbatiza jina la Teleza kwa sababu alikuwa anajipaka mafuta mwili mzima na kuingia kwenye nyumba huku akivunja madirisha na kuwadhuru kwa kuwabaka kina mama pamoja na watoto wa kike. Leo hii wanaweza kusema za mwizi zimetimia 40 katika eneo hili kwa sababu wamefanikiwa kumdhibiti. Wao wanahisi kwamba ndo mtu ambaye ni Teleza haswa, wamempa kipigo na inaelezwa kwamba amepoteza uhai wake, japo jeshi la polisi bado halijathibitisha kama ndiye na kama ni kweli pia amepotezewa huo uhai wake. Sasa moja kati ya kadhia, ukiacha kubakwa kwa kina mama na watoto wa kike, kuna familia ambazo zilipata tabu kutokana na tukio hilo. Miongoni mwa familia hizo ni familia ya Mr. Hassani ambaye yeye alikamatwa awali, nadhaniwa kwamba ni Teleza na jeshi la polisi. Sasa alivyokamatwa aliwekwa ndani kwa muda wa mwezi mmoja na siku 5 na akafunguliwa mashtaka na kesi yake bado iko mahakamani. Tuko hapa na mke wake, tueleze kwa namna ambavyo familia ilipata tabu kutokana na tukio hilo. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma, tueleze siku anayokamatwa mume wako ilikuwaje?
Ndio. Siku alikamatwa mume wangu, kwanza mimi nilikuwa sipo. Tulikuwa na mgogoro kidogo wa kifamilia, nikawa nimetoka kidogo nimeenda kupumzika. Baada ya hapo kukatokea hizi changamoto za Teleza. Akaja akakamatwa akiwa ndani amelala. Akasachiwa kukutwa na kitu chochote. Alikutwa na briefcase yake ya kazini ambayo ina vitu vyake vya dhahabu, silver kwa sababu ni sonara, na simu zake na pesa zake taslimu 170,000. Fedha zile akazichukua, yani vile vitu vyake kwa ujumla akachukua balozi zile pesa zile, akaenda kuhifadhi balozi. Vitu vingine akahifadhi mtoto wake, msichana wake. Akaenda navyo nyumbani, pesa zikabaki na balozi. Kwa hiyo baada ya hapo asubuhi ikasemekana amekamatwa, kwa hiyo familia ikabidi tuambizane, ikabidi watoto wakatoka wakaenda kwa balozi wakaambia kuna pesa zake taslimu 170,000, watoto wakapewa, mtu akawa amehifadhiwa hapo kituo cha polisi Murieti.
Kabla hujaendelea, huyu ndo yule ambaye watu walijaa kituoni na kusema kwamba ndo yeye, ndo yeye au ni tofauti?
Ni tofauti kwa sababu alikuwa yani alikamatwa kwa kuhisiwa. Lakini baada ya hapo
Ni tofauti na lile tukio la siku ile pale polisi.
alikuwa yani siku ile ilikuwa ni kwamba kuna Teleza alikuwa alishakamatwa na mafuta mwingine.
Kwa hiyo wakaja tena kukamata watu wengine.
Baada ya siku 5 na yeye akaja kufuata nyumbani akaambia kwamba anahisiwa na yeye kwamba ni Teleza.
Kwa hiyo ni tofauti na yule ambaye na kina mama walijaa pale kituoni wakitaka kumuona.
Ni tofauti. Siku alikuwa so yeye hakuwa pale.
Okay.
Yeye siku ile pale hakuwepo.
Yeye alifuatwa tu na polisi nyumbani.
Baada ya siku 5 ile tukio pale kituoni kwa sababu wamejaa, baada ya siku 5 akaja naye kufuatwa akaambiwa kwamba naye anahusika. Lakini huyo mtu alitolewa polisi ya kuonekana, akaja kushikiliwa kwamba yeye anahusika. Kuacha na yule aliyomkamata leo akampeleka polisi. Sasa hapo inakuwaje?
Na yule aliyepelekwa polisi akufunguliwa mashtaka.
Hakufunguliwa mashtaka wala hakuonekana alipotelea wapi, na alikamatwa na ushahidi wa shanga, chupi, mafuta na kila kitu, tofauti na yeye alikuja kukamatwa nyumbani kwake akiwa amelala.
Na wakati wanamkamata wao na mlivyofuatilia wanasema kwa nini walikuja kumkamata?
Ndio wanasema kwamba alitajwa kwamba anahusika na swala la Teleza. Yaani wame kwamba ametajwa na aliyotajwa tumjue alitajwa na nani.
Muonekano wa mume wako ukoje? Maana awali walikuwa wanasema Teleza ni mtu mfupi mweupe hivi na nini.
Na yeye mume wangu ni mfupi kweli, mfupi mnene, kwa sababu ni mtu wa mazoezi, mtu wa judo. Wala sema waseme mtu kajazia kwa sababu ni mtu wa mazoezi. Kwanza ameenda akirudi kazini saa akitoka kazini anapitia judo, saa 4 anarudi zake mdogo mdogo kuja nyumbani. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo yeye ni mtu wa judo.
Yeye ni mtu wa judo, mtu wa mazoezi.
Mahakamani amefunguliwa kesi ambayo inahusiana na nini?
Sawa.
Kwamba wanamwambia anashtakiwa kwa kosa gani?
Kwa kosa la Teleza. Yeye anajulikana ni kosa la Teleza, ni Teleza.
La kubaka.
Ni Teleza la kubaka, kala kulawiti kabisa.
Sasa nyinyi kama familia mmepata tabu gani kwanza alivyokamatwa na hadi hivi sasa?
Tupata tabu nyingi mpaka dakika hii siamini. Na ndio maana nikaja hapa kushuhudia tu. Na watu wanatoa ushuhuda kila siku, majirani, kila yani unanyoshiwa vidole nini. Lakini utafanyaje, changamoto.
Na labda mume wako alikaa polisi kwa maana ya selo kwa muda gani?
Alikaa mwezi mmoja na siku 5, baada hapo akakaa magereza wiki 2.
Sasa hivi kinachoendelea ni nini juu ya kesi yake?
Ila tuna ripoti mahakamani mpaka tarehe 7 tuna kesi, tunaenda mahakamani.
Na hadi sasa hivi kuna mashahidi wote waliofika labda kuthibitisha hilo mahakamani?
Mwanzo kwa kuna shahidi yoyote isipokuwa juzi hapa kuna tukio tena lilitokea, nadhani mlikuja Pasaka, nadhani kuna Teleza ilitokea tena hapo katikati. Lilivyotokea hilo swala, mtu tangia ametoka mahakamani mpaka leo ana miezi 8 au 9. Hakuna shahidi hata mmoja. Lakini baada ya hapo ile Teleza ya Pasaka ya hii juzi tarehe 27 akaenda mahakamani akatokea shahidi.
Akatokea shahidi. Sawa, sisi kwenye mahakamani huko tusizungumze sana. Kwa hiyo sasa hivi nyinyi kama familia baada ya tukio hili mume wako anasemaje?
Yaani kwanza sijui ni Mungu tu. Ametoka kuswali saa 12, katoka kuswali kamaliza, kuna kazi anafanya, ni sonara mkubwa tu, mkubwa mno. Kaenda Moshi kufanya kazi ya mwili kwa sababu anafanya kazi serikalini. Kwa hiyo sasa hivi kama Jumamosi na Jumapili huwa anafanya kufanya kazi za nje. Kwa hiyo kuna muda anafanya kazi Moshi, kaondoka saa 12. Alipotoka kuswali akaondoka ile giza. Kwa hiyo hajui kinachoendelea. Mimi nifanye kumtaarifu tu.
Ulipomtaarifu anasemaje?
Amesema yani sijui ni siku, kwa nini nimeondoka. Yaani najuta au ni Mungu tu kaniondoa na sio kawaida. Kwa hiyo yani hao jamaa wakitaka namba zangu wanihoji ni wanipigie hata simu kwa furaha nilokuwa nayo.
Basi sawa, sisi tutafanya hivyo, lakini pia tuwape pole, na huenda vyombo vya mahakama ambavyo vyenyewe ndio vinavyojua namna ya kutafsiri sheria vinaweza vikatoa haki kwa pande zote mbili, iwe kwenu au kwa wale wanaolalamika. Mimi naitwa Korumba Baba, mwandishi msomi ambaye alikuwa na Mama Hasani au mke wa Hasani, ambao wao wamepata kadhia hiyo ya mume wao kuhisiwa, tofauti na yule ambaye alikamatwa polisi siku ile tukaripoti na nini. Huyu unaambiwa baada ya siku 5 yeye ndo aliyefuatwa na kuambiwa kwamba umetajwa bana, twende, na ndio kesi ambayo ilipelekwa mahakamani, tofauti na yule mtu wa awali ambaye inaelezwa kwamba alikamatwa na ushahidi dhahiri. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Rascal Baba. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Bado tuko hapa Murieti kuendelea kutafuta heka heka za story hii katika mtaa huu wa heka heka. Kwa heri.